6 mwezi wa 12 2024. Karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha Jahara sehemu ya pili, sehemu mahsusi kabisa kwa ajili ya kuzichakata na kuzidadavua mada mbalimbali zinazohusu michezo. Ninayekualika ni mimi the super duper striker Rahmani Yahaya. Niko hapa na mchambuzi wa soka, mchambuzi wa kabumbu Yahya Lisu. Yahya, habari za asubuhi?
Bana salama bana, sijui wewe ndugu yangu.
Bana, mimi ni njema kabisa. Karibu sana tuungane katika kuungurumisha mada hii ya leo. Mada ya leo ni kuhusu michuano ya CAF ambayo itarindima wiki hii, na weekend hii timu mbili ambazo ni wawakilishi wa Tanzania, Simba Sports Club na Young Africans, wapo dimbani, wapo nchini Algeria kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vizuri bendera ya taifa. Na Young Africans atacheza kesho majira ya saa 4 kamili za usiku akiwa ugenini dhidi ya timu ya MC Alger, lakini pia Simba atakuwepo Algeria huko Jumapili majira ya saa 1 kupepetana dhidi ya timu ya Club Sportif Constantinois, sio?
Naam.
Bana, tuanze sasa na wananchi Young Africans ambao wao wako kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao mechi yao ni hii hapo kesho. Bana, Young Africans watakuwa na faida, watakuwa na hasara kutokana na klabu ya MC Alger kupewa adhabu ya kuto kuingiza mashabiki katika mchezo wao.
Mm. Naam.
Pengine inaweza ikawa na athari gani katika mechi ya kesho?
Mi nafikiri kwa hilo la klabu ya MC Alger kuzuiliwa kuingizwa mashabiki wake katika mchezo huo unakuwa na faida zaidi kwa Young Africans. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kumbuka katika mchezo wa mwisho ambao Young Africans walienda Algeria dhidi ya CR Belouizdad ulikuwa na mashabiki wengi, lakini rejelea kwenye mchezo wa fainali kati ya Young Africans dhidi ya USM Alger ulikuwa pia na mashabiki wengi, na unajua tabia za mashabiki wa Afrika Kaskazini, namna ambavyo wanashangilia, namna fujo zao kwenye uwanja zinavyokuwa.
USM Alger.
Angalia hata mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahli Tripoli uliofanyika Libya, mashabiki walikuwa na fujo sana. Sasa zile fujo ambazo huwa wanazifanya mashabiki huwa zinatumika kuwatoa mchezoni wachezaji. Wale wachezaji ambao huwa wanashindwa kuzihimili zile pressure kutoka kwa mashabiki huwa wanakuwa na pressure kubwa, kwa hapo inapelekea mchezaji kuperform chini ya kiwango. Kwa hiyo kukosekana kwa mashabiki wa MC Alger katika mchezo huo unakuwa ni faida zaidi kwa Young Africans, kwa sababu wataenda kucheza kwenye uwanja ambao hauna kabisa mashabiki ama watakao kuwepo watakuwa labda ni watu wa habari, wanahabari na watu kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni faida kubwa kwa watakuwa wanacheza kwenye utulivu mkubwa bila bugdha zozote wala fujo zozote kutoka katika mchezo huo.
Okay, na kimbinu sasa kwenye mchezo huo husika, kimbinu pengine kocha Ramovic anatakiwa aingiaje kwenye mchezo wa kesho, kutokana na kwamba mpaka sasa confidence haijarejea kwa Young Africans kwa 100% mara baada ya kupoteza mechi tatu mfululizo, lakini wametoka pia kushinda dhidi ya Namungo.
Naam.
Pengine kesho mbinu zinaweza zikawaje kwa kocha Ramovic
Kwa mchezo wa kesho, kwanza ukiangalia ni mchezo wa ugenini, mchezo ambao anaenda kucheza na mabingwa wa Algeria msimu uliopita. Kumbuka MC Alger walikuwa ni mabingwa wa Algeria msimu uliopita, huku Young Africans wakiwa ni mabingwa wa NBC Premier League msimu uliopita.
msimu uliopita? Uliopita ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo ile ni ligi ya mabingwa barani Afrika, wanakutana mabingwa wawili. Of course hauwezi ukawa mchezo rahisi kutokana na status za timu zote mbili. MC Alger japo msimu huu na wao hawako vizuri sana katika ligi yao ya Algeria, lakini pia Young Africans katika michezo yao mitano iliyopita, katika michezo mitatu hawakuwa na miongoni mwa performance bora, walikuwa na performance mbovu kwa sababu wameshinda michezo miwili katika michezo yao mitano iliyopita na wakapoteza michezo mitatu. Ukija kwa MC Alger wao katika michezo yao mitano iliyopita wameshinda mchezo mmoja, wakapoteza mchezo mmoja na wakatoa sare michezo mitatu, wakiondoka na clean sheet 4 katika hiyo michezo yao mitano waliocheza. Na katika mchezo mmoja wakapoteza kwa idadi kubwa ya mabao matatu dhidi ya CR Belouizdad ambao katika ligi ya Algeria wanashika nafasi ya 8.
Ndio. Ya Algeria.
Kwa mwalimu Sead Ramovic aingiaje kwenye mchezo wa kesho? Kwanza inabidi amheshimu kwanza mpinzani, kuangalia kwanza yeye yuko nyumbani, kila kitu ni cha kwake, uwanja ni wa kwake, ameuzoea, lakini pia ile kujifeel kwamba ni home advantage inampa favor zaidi USM Alger.
Yuko nyumbani. Inampa favor.
Kwa hiyo kumheshimu mpinzani ni kuishi katika mbinu za kimpira, kuhakikisha anacheza kwenye low block, anakabia chini zaidi, kutomruhusu MC Alger kutumia counter attack, kwa sababu wale jamaa ni wazuri sana kwenye counter attack, wakitumia mawinga wao kulia na kushoto. Yupo Osama Ben Hau, lakini pia yupo Kipre Junior ambao ni wazuri sana kwenye kukimbia. Kwa hiyo mwalimu Sead Ramovic atakuwa amewapanga wachezaji wake kuhakikisha anazuia counter attack. Kama ni anamiliki mpira wachezaji wake kwa maana ya ma fullbacks, kama ataanza na Yao Kouassi itakuwa ni best best option kwake, lakini pia Shedrack Saka Boka akiwa fiti itakuwa ni kitu kizuri kwa sababu ya speed yake, lakini pia uwezo wake wa kujilinda, even kwasi yao naye ni mzuri sana.
Ma fullbacks. Pengine Shedrack Isaka.
Kwa hiyo kama ataanza nao atakuwa zaidi ameziba mianya ya USM Alger kutumia mapana ya uwanja kuishambulia Young Africans.
Naye ni mzuri kwenye kushambulia na kulinda.
Katikati ya dimba atakuwa na kiungo mmoja ambaye atakuwa na stick kwenye position. Kama Khalid Aucho atakuwa vizuri ama ana opt kucheza na Duke Abuya, kwa sababu katika michezo yake miwili iliyopita amemtumia Duke Abuya na amekuwa kwenye kiwango kizuri kama holding midfielder akikabia kwa chini, kwa sababu uwepo wa Duke Abuya utakuwa unasaidia zaidi kuilinda back four.
Ambaye ni Khalid Aucho. Duke Abuya. Kama holding.
Kama atakuwepo Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca itasaidia zaidi kuwalinda back four. Kwa hiyo itaziba mianya ya USM Alger kuja kufanyaje, kuwashambulia Young Africans.
Kuja kushambulia kwa counter attack, kwa mashambulizi ya kushtukiza.
Yeah, lakini pia kama Mudathiri Yahya atakuwa fiti atakuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu Mudathiri Yahya huwa anaongezeka kwenye eneo la kushambulia, lakini pia timu inapohitaji kujilinda huwa anakuja pia kuongeza idadi ya wachezaji box to box midfielder, kwamba anacheza kwenye maboksi yote mawili.
Wataalamu wanaita box to box.
Anaweza akaenda kwenye boksi la mbele la mpinzani, lakini pia akaja kwenye boksi lenu kwa ajili ya kuongeza.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wanaweza wakawa na idadi nzuri wakati wa kujilinda, kwa maana ya wachezaji sita, mabeki wanne, viungo wawili wanakuwa sita, alafu unakuwa na viungo wengine watatu, washambuliaji watatu pale.
Viungo wawili, ndio. Washambuliaji watatu pale.
Na kesho kama wataamka vizuri Young Africans, Prince Dube, even Kennedy Musonda wakiamka vizuri, wanaweza wakapata mabao, kwa sababu
Hapo hapo. Unadhani ni nani anatakiwa aanze kwenye mechi kama ya kesho? Prince Dube bado yuko kwenye pressure ya kuto kufunga kwa mechi kadha wa kadha, lakini Kennedy Musonda mechi iliyopita tu hapa ya ligi ameshinda. Unadhani kesho ni nani ambaye anastahili kuanza?
Kwa mwalimu yeyote kwa mechi ulizocheza ni lazima umpe nafasi yule ambaye amekuonesha performance bora zaidi. Kwa mchezo wa kesho ambaye atakuwa na nafasi nzuri ya kuanza ni Kennedy Musonda, kwa sababu ameonyesha kwenye mchezo uliopita amefunga goli moja. Sawa. Ni tofauti na Prince Dube ambaye katika michezo yote ya ligi ambayo amekwisha kucheza hajafanikiwa kufunga hata goli moja.
Ambaye hajafunga, hajashinda goli hata moja.
Kwa hiyo Kennedy Musonda atakuwa kwenye position nzuri zaidi ya kuanza kwenye mchezo huo, kwa sababu even akianza Musonda atakuwa na nafasi nzuri, kwa sababu wale USM Alger huwa wanakabia juu sana, wanakuwa na ile wanaita high defensive line, wanakabia kwenye ule karibu na mstari wa katikati, wao wapo kwa nyuma kidogo, kwa sababu ya ligi yao inakuwa na VAR, wanacheza sana offside trap.
Wanakabia juu. Pressure. Ndio. Offside trap.
Wakicheza zile offside trap kwamba wewe ukija tu hivi wanakuchezea, wanakuwekea mtego, unanaswa kwenye mtego wa kuotea.
Unanasa kwenye mtego.
Kwa hiyo wao huwa wanafanya hivyo. Kwa mchezo wa kesho hautakuwa na VAR, unaweza ukawa ni faida nyingine kwa Young Africans kama watakuwa active sana kwenye kuangalia namna gani wanaweza wakategua mitego hiyo.
Hautakuwa na VAR. Ile mitego ya
Na isitoshe Young Africans bado wana wachezaji ambao wanaweza wakaforce wakaingia ndani na wakafanya vizuri.
Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Stephen.
Pacome Zouzoua yupo, Stephen Aziz Ki japo hajawa na vizuri, lakini bado impact yake kwenye mchezo ni nzuri.
Yeah.
Kumbuka hata mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman uliochezwa Dar es Salaam, bado Aziz Ki alikuwa ana best performance.
Ndio.
Lakini kwa MC Alger wao msimu uliopita, msimu huu wameonekana wako pungufu kwa mtu wao mmoja ambaye ni Yusuf Bilali, ameenda Esperance de Tunis.
Kwa MC Alger ambaye ni hatari sana.
Katika msimu uliopita katika michezo 21 alifanikiwa kufunga magoli 14. Kwa hiyo alikuwa na msimu mzuri sana. Na kwa msimu huu mtu ambaye ni hatari kwenye kikosi chao yupo pale Zakaria Najdi, ambayo katika michezo aliocheza amefanikiwa kufunga magoli 3, ambaye ni miongoni mwa best performance.
Yeah. Zakaria Najid.
Yuko pale anafungana na Andy ambaye pia amefunga magoli 3. Kwa hiyo ni miongoni mwa nyota wa kuchungwa kweli kweli katika mchezo huo.
Amefunga magoli matatu.
Lakini hapo hapo kuna nyota mmoja ukiachana na Kipre Junior na Osama Ben Hawa ambaye nimekwisha kuwataja, yupo pia Mohamed Zograna ambaye aliwahi kupita ASEC Mimosas akicheza na watu kama kina Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi. Ni miongoni mwa midfield ambao ni wagumu sana kwenye eneo la kati la USM Alger.
Ni nani ambaye unadhani anastahili kuingia kama timu ya pili ama second team uwanjani kutokana na performance za timu zote mbili kwenye ligi zao? Si MC Alger yuko nafasi ya pili kwenye ligi yao akiongozwa na CS Constantine, lakini pia hapa Tanzania Young Africans yuko nafasi ya tatu.
Ndio. Yeah. No.
Si nafasi mbaya sana.
Ndio.
Unadhani kesho nani ambaye anastahili kuingia kama timu ya pili uwanjani?
Kwenye timu ya pili uwanjani nafikiri Young Africans wanaingia kwenye timu ya pili ya uwanjani kwa sababu wako ugenini na ukiangalia mwalimu wao hana sana uzoefu na hii michuano.
Sababu?
Japo Young Africans wenyewe wamekuwa wakiwa surprise wengi sana kwenye michezo ambayo wanaonekana wenyewe hawana uwezo. Nakupa mifano michache tu. Kwenye mchezo kati ya Young Africans na CR Belouizdad ndio mchezo ambao walipoteza. Rudi tena.
Mchezo kati ya Young Africans na USM Alger, Young Africans alikuwa anaonekana kama vile anaenda kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao kutokana na mchezo wao uliopita ambao walipoteza hapa Dar es Salaam kwa mabao 2-1, lakini wonderful enough Young Africans alienda akashinda.
Anaenda kupoteza. Mm. Mm.
Mchezo kati ya Yanga na Club Africain ya Tunisia, watu walikuwa wanaona kwamba Young Africans anaweza akaenda akapoteza, but akaenda akafanyeje, akafanikiwa kuibuka na matokeo.
Mm. Anaweza kupoteza kabisa.
Ni michezo mingi sana. Rejelea mchezo Young Africans na Medeama, anaenda anapata ushindi.
Mm.
Mchezo Young Africans na TP Mazembe anapata ushindi. Mchezo wa Young Africans na Mamelodi Sundowns anapata sare ugenini tena kwa Madiba Afrika ya Kusini.
Haya, mtazamaji, bado unaendelea kutazama Mlimani leo asubuhi, ikiwa ni kipengele cha Jahara sehemu ya pili, sehemu maksusi kabisa kwa ajili ya kuzichakata na kuzidadavua mada mbalimbali za michezo. Hivi sasa niko na Yahya Lisu ambaye tunazungumzia naye kuhusu michuano ya CAF ambayo itaenda kurindima weekend hii. Young Africans wako dimbani kesho kuumana na MC Alger, lakini pia Simba Sports Club wako dimbani kesho kutwa Jumapili kuumana dhidi ya CS Constantine. Na hivi sasa tuwageukie Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, ambao wana kibarua kizito mbele ya Club Sportif Constantino, na mechi itachezwa kesho kutwa majira ya saa 1 kamili za usiku.
Ndio.
Unadhani licha sasa ya uzoefu wa Simba kwenye michuano hii, michuano ya klabu bingwa Afrika, lakini pia kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, unadhani mechi itakuwa ngumu kiasi gani kutokana na Club Sportif Constantine yeye anaongoza ligi kule kwake, kwa hiyo inaonekana sio kibonde hata kidogo
Kwangu inabaki kama vile ni mechi bora katika ndani ya wiki hii kwenye CAF Confederation Cup.
ndani ya wiki hii?
Ni kwa sababu zinakutana timu mbili ambazo moja ni bora zaidi kwenye ligi yake, inaongoza ligi, lakini nyingine ni miongoni mwa timu ambazo zina performance nzuri sana kwenye ligi.
Kwa nini?
Kwa Simba Sports Club, wao bado experience wise ni wakubwa, na kwenye michuano ya Afrika ni wakubwa zaidi kuliko Constantine ya Algeria.
Kwenye ligi ya Algeria.
Simba Sports Club, napozungumzia experience, kuna mtu anaweza asikuelewe. Experience ina mataje ama inakujaje kwenye football.
Experience inakuja.
Unapozungumzia experience ni namna gani wachezaji wako wamecheza michuano mingi. Imagine ule uwanja unakuwa na mashabiki let's say 22,000. Kwa hiyo wachezaji wanaweza wakahimili pressure za wale mashabiki ambao watakuwa wana shout na washangilia kwa nguvu. Kumbuka Simba Sports Club wamekwisha kucheza kwenye viwanja vigumu sana.
Wanashangilia kwa nguvu vingi sana.
Wamecheza pale Cairo International Stadium Misri, wameenda Mohamed wa tano pale Morocco, ni miongoni mwa viwanja vigumu sana barani Afrika.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao wanajua pressure za michezo mikubwa Afrika ya Kaskazini. Mtu kama Mohamed Hussein experience wise ni mkubwa. Mtu kama Shomari Salum Kapombe amecheza michezo mingi. Njoo kwa Kibu Dennis somehow naye amecheza michezo mingi. Kwa hiyo unaweza kuona even Che Fondoh Malone naye ameshacheza michezo mingi.
Amecheza mechi nyingi pia.
Japo kuna wachezaji ambao experience wise bado hawana experience na michuano ya Afrika, na ndio idadi kubwa ya wachezaji. Kuja kwa kocha Fadlu Davids, yeye amefundisha soka Afrika ya Kaskazini. Atakuwa anajua namna gani wenzake wa Afrika Kaskazini huwa wanacheza.
Ya kuhandle timu za kule.
Wao wanacheza sana mpira wa kasi, lakini pia mpira wa kushambulia kwa kushtukiza. Kwa mchezo huo nafikiri utakuwa ni miongoni mwa michezo bora sana kwa Simba Sports Club pamoja na Constantine. Constantine na wenyewe wako bora sana kwenye ligi yao.
Ndio.
Katika michezo 11 waliocheza, wamefanikiwa kushinda michezo mitano, wakatoa sare michezo minne na wakapoteza mchezo mmoja.
Na wakapoteza mmoja.
Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambayo inaongoza ligi ikiwa na alama zake 17 kibindoni. Kwa hiyo wako vizuri sana Constantine katika ligi yao. Na
Kutokana na ushindi mwembamba wa Simba kwenye michezo uliopita wa kombe la shirikisho waliocheza dhidi ya Bravos katika uwanja wa Benjamin Mkapa, walishinda goli 1. Unadhani ni kitu gani ambacho wamejifunza na wanapaswa kurekebisha kwenda kwenye mchezo wa kesho kutwa?
Simba walichojifunza zaidi ni kupata ushindi. Na unajua hizi mechi za CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League ama ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, ni namna gani wewe unaweza kushinda mechi zako, kwa sababu pale unaposhinda mechi moja unajiongezea alama tatu. Ni Simba ambao wamejifunza namna gani wanaweza wakashinda mchezo na wapate alama tatu, ndio kitu pekee ambacho wanajifunza. Na Simba imekuwa ni ya tofauti kidogo linapokuja mchezo mmoja wa kimashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho na mchezo mwingine.
Ndio.
Unaweza ukaona kwenye mchezo huu wameperform chini ya kiwango, lakini kwenye mchezo unaokuja wakakuonesha surprise nyingine. Rejelea mwaka jana kwa namna msimu uliopita, kwa namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza. Walikuja walicheza na Wydad ugenini wakapoteza, lakini walichokuja kucheza nyumbani wakapata ushindi. Kwa hiyo sasa hivi wanaenda Afrika Kaskazini. Japo Simba Sports Club akiwa Afrika Kaskazini Hajawa na matokeo mazuri sana, kwa sababu katika michezo yake 11 iliyopita hajafanikiwa kupata ushindi angalau hata mchezo mmoja.
Kwa hiyo alikuwa na sare au anapoteza mchezo.
Alikuwa na sare zipo mbili, lakini pia akapoteza michezo mingine iliyobaki.
Zimbo mbili. Michezo hiyo.
Kwa unaweza kuona Simba hajawa na performance nzuri na ameruhusu magoli 12 kwenye michezo yake ambayo amekwisha kucheza. Kwa hiyo Afrika Kaskazini sio sehemu salama sana kwa Simba Sports Club, japo ndo ameenda mara nyingi zaidi kuliko timu yeyote. Na Algeria hii ni mara yake ya tatu. Mara ya mwisho alienda mwaka 2012 alienda kucheza na El Setif akapoteza.
Akapoteza.
Mwaka 2019 tena alienda kucheza na JS Saoura kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi, akapoteza kwa mabao 2-0.
Hatua ya makundi akapoteza.
Mara hii anaenda kucheza na Constantine ya ligi ya Algeria. Na ligi ya Algeria ni ligi nambari 2 kwa ubora barani Afrika, huku ligi ya Tanzania ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika.
Ni ligi nambari 6.
Kwa unaweza kuona ni klabu moja inayotoka kwenye ligi nambari 2 kwa ubora na nyingine inatoka kwenye ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini sasa Constantine wenyewe hawapo hata kwenye top 10 ya timu bora barani Afrika kwa kanda za vilabu.
Afrika.
Kwa hiyo unaweza kuona, na miongoni mwa nyota wa kuchungwa sana kwenye klabu ya Constantine kuna mwamba mmoja wanamuita Zakaria Bencha. Ni nyota huyu mwenye umri wa miaka 28, ni mzuri sana.
Zakaria Bench.
Amefunga katika mabao 8 ambao Constantine amekwisha kufunga, yeye amefunga mabao 4.
Lakini ameyafunga.
Kwa hiyo amehusika kwenye asilimia 50 za mabao yote ambao wameyafunga Constantine.
Ni mtu hatari sana. 50 ya mabao.
Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo imeonyesha ushindani japo haina historia kubwa, but ukiwa na experience lakini pia ukawa na quality players kwenye kikosi chako unaweza ukafanikiwa ukapata ushindi.
Sawa. Mabadiliko mbalimbali ambayo tunayoona kwa kocha Fadlu ambaye anayafanya, tumeshuhudia kwamba back four mara nyingi huwa inajirudia mara kwa mara, lakini pia wachezaji wa mbele ndo kwa wanabadilishana mara kwa mara. Unaweza kumuona Debora Fernandes, unaweza kumuona Augustine Okejepha, unaweza kumuona Jean Charles Ahoua, unaweza kumuona Joshua Mutale, Chasambi, Balua na wengine kama hivyo. Unadhani mabadiliko kama hayo kwenye mechi kama hizi ina athari gani?
Ya mabadiliko kwanza yanampa mabadiliko, mimi naweza nikatazama kwa uchanya zaidi, kwa sababu yanampa mwalimu kujua ni kwa namna gani wachezaji wake wako fiti na wako tayari kwenye mchezo. Kwa hiyo pindi mwalimu anapofanya mabadiliko inamaanisha kwenye kikosi chake kuna wachezaji wengi sana ambao wanakaribiana uwezo, hawazidiani kwa kiwango kikubwa. Unapoona timu haifanyi mabadiliko sana ama haifanyi rotation sana, inamaanisha kwenye kikosi chake kuna wachezaji kadhaa tu, aidha 14 au 13 ambao wana ubora mkubwa kuliko wengine. Kwa hiyo Simba Sports Club kwa mwalimu Fadlu Davids kufanya mabadiliko inamuonesha ni kwa jinsi gani timu yake ina wachezaji wengi ambao wanakaribiana viwango. Ndio maana huwezi uka predict asilimia karibia 90 ya kikosi kitakachoanza.
Itakachoanza
Ukiachana na back four ambaye mara nyingi huwa haibadiliki. Unaweza ukamuona Shomari Kapombe yule yule, Shefondo Maloni yupo, Mohamed Hussein yupo na Abdul Razak Hamza akiwa fiti ni lazima aanze kwenye kikosi.
haibadiliki mara kwa mara. Hamza. Lazima aanze. Na nyuma pia Musa Pinpin Kamara.
Na nyuma pia Musa Pimpin Kamara anastiki pia. Lakini kwa kutoka taarifa kwa Aishi Salum Manula kuachwa Dar es Salaam, na Ahmed Ally alisema kwamba wamefanya utaratibu kwa Hussein Abel kwenda Algeria, na mimi naamini atakuwa ameshafika Algeria, ataongezeka kwa wale magolikipa wawili ambao wako kule Algeria, kwa maana Musa Pimpin Kamara, Ali Salum pamoja na yeye Hussein Abel, kwa anakuwa na namba nzuri ya wachezaji na uwiano mzuri.
Kwenda Algeria. Haya. Matarajio yako ni yapi ambayo mechi ya kesho na ya kesho kutwa unadhani Young Africans atapata ushindi, atapata alama yoyote, lakini pia kwa Simba Sports Club unaona nafasi yao ni ipi kwa uchache?
Kwa Young Africans wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri, japo wanaenda kukutana na timu bora sana, endapo watabaki kwenye misingi ya football. Wamheshimu mpinzani, wamwache kila kitu afanye yeye, wazuie vizuri, wahakikishe wanazuia counter attack, wanaweza kufanya vizuri, na wachezaji wake wakiamka vizuri wanaweza wakapata matokeo, kwa sababu Yanga amekuwa kitu surprise sana kwenye mechi ambazo unaona hawezi akashinda. Kwa Simba Sports Club deserved bado ni 50-50, 50 kutokana na ubora wa timu zote mbili.
50 kwa 50.
Mchezo wa kwanza Simba na Bravos do Maquis amepata ushindi wa bao 1. Constantine na amepata ushindi dhidi ya klabu Sfaxien ya Tunisia, amepata ushindi ugenini.
Sfaxien.
Kwa hiyo inabaki kama ni 50-50.
50 kwa 50. Haya.
Yeah.
Bana, leo ni Aljuma, unaondoka kama nani leo?
Mi leo Aljuma naondoka kama
Kama nani?
Kipre Junior.
Kama Kipre Junior. Una utani sana. Bana, leo ni Aljuma ya biriani, Aljuma tukufu kabisa. Ulikuwa nami Rahmani Yahaya the super duper striker, lakini mchambuzi hapa alikuwa yupo Yahya Alisi kuhakikisha kwamba tunangurumisha Jahara sehemu ya pili kabisa vizuri kabisa, na imani umeenjoy na imani umefurahi na kipindi kimeenda sawa kabisa. Tukutane tena wakati mwingine. Ulikuwa nami Rahmani Yahaya, lakini endelea kustick, endelea kutazama Mlimani TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana Mlimani TV Official, lakini pia Facebook tunapatikana hivyo hivyo Mlimani TV Official. YouTube unaweza kututazama at Mlimani TV UDSM. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri.